I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa, as I made a commitment to Kenyans.
Hatua ya kuondoa huduma za bandari kutoka Naivasha hadi Mombasa imeendelea kuzua hisia kinzani miongoni mwa wakazi na wafanyabiashara eneo hilo. Hatua hii ikiwaacha wengi wafanya biashara katika njia panda wasijue hatma ya biashara zao ambazo wamewekeza mamilioni ya senti. Eneo la biashara la Mai Mahiu ambalo limegharimu zaidi ya milioni 1 ya uwekezaji kutoka nchini na hata nje ya nchi. Mwakilishi wa wadi ya Mai Mahiu Eliud Kamau hata hivyo ameitetea serikali kwa hatua yake, akisema kuwa swala la huduma ya bandari na lile la eneo la biashara yanafaa kushughulikiwa vitofauti.
Serikali mpya na kila rais akikuja anakuja na mpango wake na jinsi anavyofanya kazi. Kwa hivyo sisi tunagojea kwa sababu ni uamuzi wake, tuone ni yapi. Najua anatufikiria mema kama watu wa Nakuru, tukijua ya kwamba naye pia anajua ya kwamba tulikuwa na tegemeo kubwa hapo. Sisi hasa kama vijana hapa hatuna ajira, hakuna makazi hapa. Kwa hivyo tegemeo letu lilikuwa hapo, lakini tunaomba ya kwamba sisi sasa mawazo yetu imeelekea katika hizo industry amesema zitakuja, labda zitakuja na manufaa makubwa kwetu, maana hata industry yenyewe haiko imeshaanza kufanya kazi kwetu, hiyo dry port haiko imeanza kazi. Kwa hivyo kama anaweza harakisha, kwa sababu amesema very soon atakuwa katika Naivasha, labda atakuja na mwelekeo na atueleze kama vijana ako na maoni yetu kutuhusu.
Venye amefanya kurudisha port Mombasa, wacha niseme amefanya kitu ya maana, kwa sababu hii port hata venye ilikuja hapa Mai Mahiu haikutusaidia kitu ya kwanza. Makazi ya kwanza ilikuwa ina watu walikuwa wanatoka wanaajiriwa from Nairobi and Kitui, whatever, Machakos, wanakuja wanapata makazi hapa, lakini sisi wakazi wa hapa Naivasha hatukuweza kuajiriwa hapa. Lakini venye alisema mambo na industrial park, industrial park itasaidia kwa sababu industrial park italeta makazi, vijana wataajiriwa na kampuni zitatengenezwa, so vijana watapata kazi. Lakini port haswa kutoka Mombasa, kitu ya kwanza Mombasa, vijana wa huko wamepoteza kazi.
Eliud hata hivyo amedai kuwa wale Rais William Ruto alikuwa amepanga kuanzisha viwanda vingine kikiwemo kiwanda cha ngozi.
Tarajia makubwa kwa sababu rais alikuwa ametangaza hata wakati wa tulikuwa tunafanya siasa akasema kwamba ataleta leather industry, textile industry hapa kwetu Mai Mahiu. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa. Ningeomba watu wa Mai Mahiu watulie, tugoje tuone serikali mpya itakuja na nini. Hizo industry ambao wamesema zitakuja hapa tutazigoja. Najua zitakuwa kwa faida kwetu, kwa sababu kila serikali najua inakuja na mpango wake, na tunajua mpango wa rais ni mzuri kwetu. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Mai Mahiu tunagojea tuone hizo industry zitakuja.
Kulingana na mwenyekiti wa vijana eneo hilo Michael Maingi, wengi wa vijana wamefaidika pakubwa na kazi eneo hilo na kuondolewa kwa huduma hiyo huenda kukawaacha wengi wao taabani.
Vijana idadi mingi sana hatuna ajira. Si hata vijana, watu kwa ujumla wengi sana ni watu wenye ni biashara wadogo wadogo, wengine tunafanya kazi ya mijengo, wengine ni watu wenye tunafanya kazi kwa kwari, wengine ni wale watu tunatoa mchanga huku. Sasa ikiwa unaweza rudisha hii ni Mombasa, sasa sisi ujue kwamba kuna idadi ya watu wengi sana watakosa ajira. Na unajua vizuri sana ikiwa vijana watakosa ajira, ile ambayo itatokea maybe ni wizi, utakosa usalama, sababu ya nini? Ya ajira.
Wengi wa wafanyabiashara ambao walikuwa na nia kuwekeza katika eneo hilo wameonekana kuchechemea na hata wengine kukatiza mipango yao.
Ile pesa imetumika hii port kutengenezwa huku isitoke tena huku irudishwe huko Mombasa. Kurudishwa tena Mombasa, hiyo ni pesa mingi tutagharamika. Unaona venye kuko saizi unga iko expensive, mafuta ilikuwa 110, saizi imekuwa 220. Sasa mimi naonelea hiyo port wacha ikae huku Mai Mahiu. Hata wale watu walikuwa wameinvest huku Mai Mahiu, kuna mtu amejenga, sasa tena itabidi na yeye atafute kazi ingine.
Hii port kutolewa huku irudishwe huko Mombasa sioni ifai, kulingana na wale watu walikuwa wamenunua mashamba na watu walikuwa wamejenga huko, na tukaona hii town ilikuwa imeanza kufunguka kama ingefunguka sana. Sasa sioni haja hiyo port kutoka hapa irudi huko Mombasa, na ilikuwa imetumia pesa mingi sana kukuja hadi hapa. So mi naonelea hiyo port ikae tu hapa hapa.
Wakazi wa eneo hili sasa wanamtaka Rais William Ruto kutathmini tena hatua ya kuondoa huduma za bandari ya eneo hilo, kwani itaathiri zaidi ukuaji wa eneo hilo.
Okay, hii ICT kutoka hapa Mai Mahiu, kama sisi wakazi wa hapa hatujafurahia sana. Manake hii ICT ilikuwa ikiwa hapa tulikuwa tunaenda kupata ajira kama sisi vijana. Kuna wale wanabiashara wadogo wadogo walikuwa wanapata kitu kidogo kupitia hii ICT hapa Naivasha, hapa Mai Mahiu. Sasa Mheshimiwa Rais kusema inarudishwa Mombasa, hakutuelekeza mwelekezo kamili ni ipi ambaye anaenda kutuletea hapa kama Mai Mahiu yenye inaenda kutuletea ajira. Tulikuwa tunakuomba sasa, kama venye umerudisha Mombasa, sisi vijana wa hapa ama wakazi wa hapa kwa ujumla, unatuletea mwelekeo upi ambayo utatuambia kwamba ndio nimerudisha Mombasa, lakini nyinyi nitakuja na mradi fulani ambao utawasaidia. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunatarajia Mheshimiwa Rais atuambie.
Huduma za bandari zilihamishwa kutoka Mombasa hadi Naivasha na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alipeana mamlaka rasmi kwa rais wa sasa William Ruto Jumanne ya Septemba 13 mwaka huu.